Fitness. Niko katika gym moja hapa inaitwa Super Sports Gym ambayo iko hapa maeneo ya Tabata Mwananchi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi na ya vijana ambao wa club kutoka katika club inaitwa Self Defense Karate Shotgun. Anaitwa Rahim Fadhili ambaye ni champion aliyeshiriki mashindano ya kickbox, ligi ya kickbox Tanzania na kufanikiwa kuwa bingwa. Lakini katika hayo mashindano ya ligi ya kickbox Tanzania kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo walizipata wachezaji wengi ambao walishiriki mashindano hayo. Hapa nimekuja kumtembelea, naweza kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kuelewa changamoto gani ambazo walikumbana nazo katika mashindano hayo na nini kifanyike ili kukabiliana na swala kama hilo. Vipi hali Fadhili?
Salama kabisa.
Habari za mazoezi?
Nashukuru.
Kazi kazi.
Kazi kazi shosho.
Ya tupoi.
Hatupoi wala hatupoi.
Umeona?
Wenye mabondia yeye kama kawaida.
Yeah. Hebu tuambie katika ligi ya mashindano ya kickboxing Tanzania ambayo ulishiriki mpaka kufikia hatua ya fainali na ukafanikiwa kuwa mshindi, nini kilichokufanya uweza kukupa hamasa na kuweza kushinda mashindano hayo kiurahisi namna ile?
Kitu ambacho kiliweza kunipa hamasa mimi ya kuweza kufikia kuitwa champion na kuibuka bingwa katika ligi ile ni jitihada zangu za mazoezi. Nilikuwa najitahidi kwenye mazoezi, lakini pia nilipokuwa nawaangalia wapinzani ambao niliokuwa naenda kucheza nao na hata wale ambao huenda ningeweza kukutana nao katika mzunguko ule, nilikuwa naona hawana uwezo wa kunitisha kwa kusema kwamba nikikutana na yule, ngoja nikikutana na yule, nilikuwa naona wote kiwango chao. Mimi nilikuwa najiamini na nikaona nikiendelea kukaza buti kwa hapa nilipofika basi nitaweza kufika mbali. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kweli nimeibuka kuwa champion wa hii ligi.
Yeah. Vipi katika mechi hizo ambazo uliona, mechi zote ulizocheza, mechi gani ambayo uliona kusema kweli hii mechi kweli ilikuwa mechi tafu sana kwangu?
Wanasema mwisho ni mwisho. Katika mechi zote zile ambazo niliweza kucheza, game ya finali, mechi ya mwisho kabisa ambayo nimecheza finali ile, nilishangaa kwa sababu raundi ya kwanza baada ya kucheza tu raundi ya pili nilijikuta mwili wote umechoka, pumzi tayari imeshaisha, na sio kawaida kwa sababu mwalimu aliokuwa ananifundisha gym, nilikuwa natumia yani raundi moja ile dakika hata 10, 15, lakini yeye anashangaa dakika 3 tu raundi ya pili nimechoka. Kwa hiyo ile ilinipa changamoto ya kuweza kutumia ile nguvu iliyobaki, lakini nashukuru nikaweza kushinda. Ni mechi ambayo kwangu niliona ina changamoto kubwa.
Vizuri sana. Vipi katika hayo mashindano unaweza kuniambia changamoto gani ambazo mlikuwa mlizopata ambazo katika hayo mashindano, changamoto moja wapo useme kwamba tulikuwa tunaenda hivi nini mambo ili kuweza kupata yani changamoto ambazo ulipitia katika hayo mashindano ambayo unaweza ukaziona kwamba hizi ni changamoto ambazo kusema kweli hazikuwa sahihi, kinyume kabisa na mikataba tulikuwa tumesaini.
Changamoto ambazo nilizopitia na nadhani si mimi tu na mabondia wengine ambao walioshiriki katika hii ligi, changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana pale kuhusiana na upangwaji wa buti. Wale wanaokuwa wanatupangilia, unaweza kukupangia kwa mfano mtu mwingine leo, unajua kabisa wiki ijayo na kwenda kucheza na mtu fulani, unajiandaa kwa ajili ya mtu fulani, lakini unakwenda kupima kesho, unakuja siku ya kucheza unajikuta unacheza na mtu mwingine kabisa. Sasa kwa sababu umeshaingia na mkataba na ligi, unaoji huyu vipi? Si yule ambaye mmeniambia mimi nikajiandaa kwa ajili yake, mnakuja leo siku ambayo ya kucheza mtu mwingine bwana, unakuja kupewa sasa excuse siku hiyo ya kucheza, siku ya mechi. Kwa hiyo tukajikuta tunacheza kwa ajili ya mapenzi, yani mtu kwa sababu unapenda kupigana na ule ununda ule wa kumwangalia tu mtu hivyo ukasema sawa, amenishtukiza, lakini huyu hawezi kunipiga hivyo hivyo, poa, hata kama mmenishtukiza mimi ngoja niende. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na changamoto hizo nikaweza kuvuka vikwazo mpaka nimefika fainali, nimemaliza fainali nikaibuka kuwa bingwa. Na changamoto baada ya mechi kuisha, vile vile kile kiasi ambacho walikiahidi kukitoa kikawa si kile, yani wamekuja kutoa kiasi chingine kabisa tofauti na walichokiahidi. Hii ni changamoto kubwa ambayo imetuumiza mabondia wengi, kwa sababu Walimwalika waziri siku zile, na waziri ndio Waziri Bashungwa aliyekuwa waziri, ambaye yeye alikuja akawa anatoa ile zawadi ile. Zilikuwa ni cheki, bahasha ilikuwa na cheki ndani. Kwenye mkataba tulisaini pesa nyingine, lakini wamekuja kumwekea bahasha waziri ambao wamekuja kuitoa pale. Sisi mabondia tunakuja kuangalia, kuifunua, tofauti na kiasi ambacho kile ambacho tulikisaini.
Na kuendana na hilo swala la kutopata zile haki zenu za ushindi mlizokuwa zinazoendana na mikataba mliosaini, mlichukua hatua gani ya kisheria kwamba ili muweze kupata haki zenu kama mlivyokuwa mmesaini kwenye mikataba?
Hatua tulianza tangu nusu fainali, kwa sababu Senpai Gola alikuwa ni mtu ambaye yeye tuseme yeye ni kiongozi, ni katibu, lakini katika masuala ya kuzungumza naye yeye alijiweka kama mtu wakati baina ya mabondia na Gwifu yule. Alikuwa yeye naye ni mhusika. Sisi tunamjua yeye ni mhusika kwa sababu yeye ndo alikuwa anatusainisha na yeye ndo alikuwa anatupa sisi, bwana chezeni kiasi chenu mnakipata.
Sawa, lakini kwa sasa hivi kila kitu kina mamlaka yake kisheria. Michezo, kuna baraza la michezo la taifa ambalo linaitwa BMT, ambayo ndio serikali ya michezo yote Tanzania. Umeona maana? Ukienda katika sanaa sijui za nini, muziki, kuna BASATA, kwa hiyo kila kitu kina chombo chake. Kwa maana hiyo nyinyi mlijaribu kwenda kupeleka malalamiko yenu BMT ili aweze kushughulikiwa kuendana na dhuluma, kuendana na kutopewa haki zenu za msingi, kuendana na mikataba mliosaini baada ya kufanikiwa kushinda ligi ya kickboxing Tanzania.
Senpai Gola yeye baada ya changamoto hiyo kutokea alisema, bwana huyu Mchina ndo anapaswa nyinyi kukupeni hela zenu. Sasa kinachotakiwa nitakupelekeni kwa mwanasheria. Tukachukuliwa mabondia wote tukapelekwa kwa mwanasheria ambaye mwanasheria naye alikuwa ana pasenti yake wenyewe na Mchina yule. Bwana huyu ndo anayejua mechi zote mlizocheza na viasi ambavyo mlikuwa mmeandika mkataba, kwa yeye ndo atakaye kusimamieni swala lenu. Tumefika pale, lakini mwanasheria akasema bwana sisi yule tutamwandikia demand notice ndani ya siku kadhaa au amesha kupeni pesa zenu. Kama hajakupeni pesa zenu basi tutaendelea kufuata sheria itakavyohitaji. Hiyo demand notice yenyewe kuiandika tu hiyo imechukua masiku kadhaa na haijaandikwa mpaka leo.
Kwa nini msingeenda BMT katika baraza la michezo Tanzania mkapeleka masuala yenu, ambayo ndio serikali na chombo ambacho kinashughulikia masuala na matatizo ya wachezaji na wanamichezo wote?
Kwa kifupi sisi mabondia ambao tulikuwa maana tulijiorganize na tukateua viongozi wa kufuatilia masuala hayo. Bwana haya tufuatilieni. Lakini Gola naye alikuwepo bwana, akawa anatuplease bwana, hela zenu lazima mtazipata. Hicho ambacho ndio kitu ambacho kimetulevya kwa sababu ndio hapa kwa Tanzania hii ligi ndio tuseme ndio inaanza. Tukaambia bwana kuna ligi nyingine inakuja. Kwa hiyo vyombo vya habari kama hivi mmekuja kutoji, tumepata fursa kama hii kusema. Nadhani viongozi ambao wanasikiliza watakaona vitu kama hivi. Tanzania kuna viongozi ambao wengine ukiwapa majukumu wanaweza wanawanyonya, hasa katika masuala haya ya upiganaji. Wanatunyonya mabondia. Unakuta unasainisha mkataba mwingine lakini unakuja kupewa kiasi kingine, na ukijaribu kufuatilia katika sehemu mbalimbali BMT huku na huku unajikuta wewe unatupiliwa mbali, fani yako inakuwa inaishia tu mitaani. Kwa hiyo tunajikuta mabondia tunaogopa kufikisha mambo haya kama haya mbali kwa sababu ya kuogopa tu kuweza kudidimizwa na kuto kukuza fani yako.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion Rahim Fadhili ambaye alikuwa akitoa malalamiko yake na changamoto mbalimbali walizozipata katika ligi ya mashindano ya kickboxing Tanzania. Ebana, nikiripoti kutoka hapa Tabata Mwananchi katika klabu ya kina champion Rahim Fadhili ambaye inaitwa Self Defense Karate Shotokan chini ya mwalimu wake Senpai Eddie Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.